Kitaja tu Mungu wa mami. Nataka tuombe shukuru Mungu Bible wakiita Bopa Jerusalem. Niliambia tu hivyo, tukamaliza wiki 2 ikatokea. Nikaambia Mungu akanishika mkono, akanionyesha, ona, angalia wanaumati nyuma, hakuna pahali wataenda, kando hakuna pahali, wamekosa pahali ya kupeleka wa mnakuja kuniambia nini? 1000 usiniletee hapa. Mimi hata huyo Mungu mnafuata simjui. Niambia hivyo. Huyo Mungu mnafuata mimi simjui. Nimemuona na macho, mimi sijamuona. Mungu ni mzuri. Sasa watoto wa mami, Mungu inabaki ni roho yake. Na kutoka zamani ilikuwa hivyo. Wakadirayo walikuwako. Wakadirayo na Wacharendo. Wacharendo ni wale watu wanacharendo kule. Waliitwa Wacharendo. Na chini ya Charendo ni Anglican. Unasikia? Ukitaka kukaa vile ulikaa kaa. Mungu atakuuliza tu kitu moja. Unakulanga mandazi wewe. Na mimi uniform yangu. Nampenda shetani. Unasikia Sunday ni mabadiliko. Sunday ni nini?
Mabadiliko.
Natoka na uniform
Mpya.
makelele pekee. Hata jirani atakiwa mcheke. Jana nilikuwa nimetoka hapa nimeenda mahali. Nikaangalia nikaona mama amebeba mtoto na amefunika. Na mtoto anang'orota na damu inamwagika. Ane mami bane, hakuna mtu anajali mtu. Hakuna mtu alijali mama. Watoto wanatoshana kama hiyo. Hakuna mtu alijali hata kusongea. Nikasonga nikasema Mungu mtoa. Nakuta mtoto hii shingo yote chuma imeingia ndani. Mtoto alianguka kwa kisima. Kwa kisima serikali na sauti. Nikaweka mtoto kwa, nikaona kwa vile siwezi enda kule na watu watajaa, waseme na tengeneza maandamano. Nikaona tu nipigie daktari mkubwa wa Mbagathi simu. Wakifika Mbagathi walikuta ile watu kwa keti. Wakakuta madaktari wamengoja mtoto madaktari 12. Unajua siku hizi ni kujuana. Ange mtoto alikuwa amekaa miaka 25 leo. 25. Waliingia tu na kukamata mtoto, wakaanza kumfanyia first aid, ile chuma kufanya kule kwa nini, mtoto ni mzima, na mtoto wa hii area, hiyo korofa iko hapo ng'ambo. Vile nilifanya sofa. Saa hiyo naenda kuokopa mimi. Wanasema kama mtu amekufa wapi? Na sisi wenyewe malana.
Bwana asifiwe sana. Tunarudisha shukrani kwa Mungu wa mami vile ametuleta siku ya leo. Maadui wa Mungu hata kushinda. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 kuanzia mstari wa 7. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upinde wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya mtaraza, nikakupaka viatu vya ngozi.
Ukaitwa wa mami. Haukuitwa mlevi tena. Haukuitwa malaya tena. Wakati hiyo ulikuwa unang'ara. Kung'ara kwako kulikuwa kunanuka. Kung'ara kwako ulevi, umalaya, fitina. Bwana akakuona uko uchi, akakutoa hiyo nguo ya bilaka yote, damu ya ukoo yote, akakupaka mafuta, akakubadilisha jina, ukaitwa Mami wa Kawangware. Hiyo jina sijui utaichange aje. Shauri yako kutoka hapa, mtu akuangu hiyo ni wamama wa Kawangware. Anakwambia mama, mami iko, unashindwa kujibu nafanya nini? Unashindwa nini kujibu? Mraba Jambo lipigwa ilitosha na ilitoka.
Nikakufua nguo ya kitani safi mkononi mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikukuu mkononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia adhama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako.
Ndio hiyo umevaa taji. Huwezi potea, utakuletewa.
Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe.
Mnapatanga mafuta. Unga mnapatanga. Miwa mnapatanga. Hiyo hii miwa leo. Ile Yesu amekusaidia. Leo ni tarehe ngapi? Tunafunga mwaka na vigae. Tulianza na vigae mkononi. Tunafunga na vigae mkononi. Unabii kitabiri. Mimi siletangi nguo zingine. Ukae na Yesu, udumu na Yesu, upate vile ilikuwa. Walikuwa wakipita mataka kutoka Israeli, wakitoka Misri, wanaenda kupigana, wanarudi na mavazi mpya. Imeandikwa Israeli, mtakatifu wa Israeli. Waisraeli walitafuta kuyafaa, walipiga na walikuwa na uwezo. Walikuwa pia walipiga vile watapiga, wasifalie heria yao, uwezo ya kupiga ilikosekana. Ndivyo shetani atashindwa kukutoa pahali ulipo. Atakulinda. Sasa hii miwa, nataka mubebe miwa mtu ngapi ngapi. Mngebeba ine. Sasa nikisema ine itaisha wengine kama watabeba. Mubebe tatu tatu. Iwe nini? Nataka uingie na mambo, funge mwaka na mambo mingi. Baba na Mwana na Roho. Tukaoshwa. Mimi nikisalia sikujua nitakuwa na umati. Kumbe Yesu alikuwa ako na chama kubwa. Watoto wa Yerusalemu walikanyanga kukanyanga hiyo heria. Walikanyanga. Mahindi ilikuwa inawekwa panga. Yaani wenye boma ndio walikuwa wanakata mahindi ili watoto wa mami wakate. Amekupaka mafuta, amekung'arisha, hata majaribu kija adui ajua, unajua vile utafunga. Mungu abariki maandiko. Na misa ziko tayari. Nilikuwa nimepotea. Nilikuwa kila mtu yake. Chapia Mungu mikono mwana. Mtatolea hapa shukurani, tena mtatolea pale chini. Nataka tutupe kisirani. Angalia mmetembea kisirani, imekuwa Mombasa muda mrefu. Mungu wangu alikuficha. Watu wanakuja Mombasa wanawawa, wanafanya nini? Nikakwambia mtoto, hii picha nimekupa na mafuta, kaa nayo tu, utanirudia maandamano, utapita, utafika wapi? Na usitoke nje. Haya, ule mwingine kuja, ahadi ya Bwana imetimika hapo tu. Huyu mama alitoa hapa watoto, mama alikuwa tasa. Hata ukiuliza huyu mtoto Yerusalemu saa hii hakuna ndani yake.
Na kugraduate kule kwa sana sasa ni mali ya mama mfanya kazi. Imebidi akuje wapi? Mimi naona angeenda kwa nani? Nani alimsomesha? Nani alimjulisha njia? Hata ameponza mapema. Na niliwaambia wangu watakuja. Nikadili na mama watu wangapi? Hakuna mtu alijua shida ya nyumba. Mimi ndio niliwaambia. Yule mwanaume kuwafaa akaja akaenda. Nani? Amezunguka huko kwa kanisa zile, wanataka kanisa za korofa, wanataka za viti mzuri. Pole mami, mzuri na sijenge wangu, mimi naenda maskani kwa maskani. Nyumba baba alinijengea kita ya. Mtoto amefika graduate ameshindwa sasa. Nikienda kule ataniuliza ulisomeshwa saa ngapi hapa. Imebidi arudi wapi? Mama alienda huko, watoto alifundishwa tabia mbaya. Hata saa hii msichana hajui hata itatailiwa kama petroli kutoka kwa tangi. Tatolea shukrani pale. Nataka muwe mbele na hiyo graduate yenu, kanyage na sisi wote tutatoka na matawi. Nataka mchukue mkate miti matawi siku ya leo, ndio tunaendanga nayo dunia ipoe. Mimi najua nilitumwa kupoesha mazima moto ya Roho Mtakatifu. Kama mimi ni urongo utaona na Mungu, na kama wewe utaona utaingia shida, ni wewe imani yako. Mimi watoto wangu wote nimewashika kama faranga mpaka silali. Kila mmoja wenu anapitishwa nikiomba. Asante sana mtoto. Sasa mmerudi ama utarudi kanisa yako? Iko mtu kuchunga mama. Huyo ana mtoto anaangalia mimi. Sasa hiyo wasichana wana bwanangu. Inabidi jamaa. Alafu ni mlitoroka mimi maskini. Mmerarukiwa. Mmerarukiwa. Beba uhai. Nimebeba heshima. Nimebeba utukufu. Ya. Turudi tuombe twe. Sande tunga. Nikuambia shetani alitangazwa na wewe anza kumtangaza tena. Huyo amekula cheti, anaenda ataenda tena akula. Tunaanza Mungu akitusikiza sande tukula cheti yetu. Tukula cheti ye? Ukikula kunywa soda na unashiba. Nipatie mlevi. Anarokota nini? Akarokota mimi mcheza nawe. Ile shida nalia kwa mtoto wangu. Nashindwa kuna siku ya nimefanya kusikiliza na Mungu. Hata wajia wameniripoti. Uhai nami unibariki pia, unishindie maadui wa kuniiga na kunisumbua washindwe. Nipe uhai inatoka kwako. Pake mafuta sitana nyamaza. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo Nazareth.